Ndugu wadau wa habari na utangazaji, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim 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 kwa ruzuku ya uhai. Uhai ni ruzuku, sio mbolea na mbegu tu, lakini uhai huu tulionao ni ruzuku, na nimefarijika kuona vyombo vya habari vya dini vipo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kuniwezesha kusimama leo hapa katika nafasi hii ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nikiwa na afya njema. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa na wingi wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu nimshukuru mja wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kusimamia wizara hii yenye wajibu mkubwa wa kusimamia, kuratibu na kuendeleza sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Wizara hii ndiyo inayobeba taswira na haiba ya Tanzania na taswira na haiba ya Mtanzania. Wizara hii na sekta zake ndiye yenye dhima ya kuendeleza na kulinda mtima wa taifa, mtima wa taifa, mtima wa taifa, kulinda maadili ya Kitanzania, umoja na mshikamano wa Watanzania. Vyombo vya habari ni kioo kinachoonyesha taswira ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Vyombo vya habari ndiyo taasisi ya kutunza na kuendeleza fahari ya Tanzania, lakini upekee wa Tanzania, the uniqueness of Tanzania. Vyombo vya habari ndivyo kioo cha kuonyesha upekee wa Watanzania, the uniqueness of Tanzanians. Tupo mataifa mengi duniani, lakini Tanzania ina upekee wake na Watanzania wana upekee wao. Tanzania ndiyo nchi yenye makabila mengi kuliko yote katika bara la Afrika, na makabila haya yako katika makundi makuu matano ya lugha yasiyofanana. Wako Wabantu, Waniloti, Wakushi Tiki, Wakhoisan na wale wanaozungumza lugha za Afroasiatic. Lakini ndilo taifa ambalo lina umoja na mshikamano mkubwa kuliko mataifa mengine ya bara la Afrika. The level of homogeneity in Tanzania is very low, but Tanzania is the most cohesive and unified nation in Africa. It is not a conglomeration of tribes, it is a nation. Sisi sio mkusanyiko wa makabila, sasa ni taifa. Na haya hayakuja kwa ajali. Ukiona vyaelea vimeundwa, na katika kuunda hivyo vinavyoelea, vyombo vya habari vimetoa mchango mkubwa sana wakati wa kupigania uhuru wa nchi yetu, baada ya kupata uhuru wa nchi yetu, na katika kujenga nchi yetu. Kwa hiyo wajibu huo na dhamana hiyo ya kuifanya Tanzania iendelee kushikamana, Tanzania iendelee kuwa na umoja, Tanzania iendelee kuwa na amani, na Tanzania iendelee kuwa na upekee wake katika dunia hii ambao Mwenyezi Mungu ameipa. Kazi hiyo ni ya vyombo vya habari. Nchi hii imepewa majukumu makubwa toka ilipopata uhuru siku ya kwanza. Ndio nchi ambayo imetoa mchango wa nchi zote zinazotuzunguka kupata uhuru, iwe ni Zambia, iwe ni Malawi, iwe ni Msumbiji, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Burundi, iwe ni Rwanda, iwe ni DRC, iwe Cape Verde, iwe Guinea Bissau, iwe East Timor. Nchi hii imetoa mchango huu. Lakini nchi hii ndio imekuwa kimbilio la wale wote ambao kwao walionewa, Kwao walidhalilishwa na kwao hawakuwa na uhuru. Ndugu zetu wa Afrika ya Kusini walionja uhuru kwa mara ya kwanza walipoishi katika makambi yao hapa Tanzania, iwe ni Mazimbu, iwe ni Dakawa. Ndugu zetu wa Namibia walionja uhuru walipokuwa na makambi yao Kongwa au Mgagao. Vivyo hivyo ndugu zetu wa Afrika ya Kusini. Nchi ya namna hiyo yenye upekee huo ina dhamana kubwa, na wa kuitunza dhamana hiyo ni vyombo vya habari. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu kunileta tena Ukweli. Kwa heshima kubwa napenda kutumia nafasi hii kwa kuitikia mwaliko wetu, maana msingekuja leo ukumbi huu ungekuwa wazi. Naomba mjipigie makofi kwa heshima mlionipa kuja kwenye mwaliko huu. Huu ni mkutano wetu wa kwanza tangu niteuliwe kuwa waziri katika wizara hii, na nimefanya hivi makusudi kabisa, tukutane, tuonane, tufahamiane. Kwa hiyo kwa niaba yangu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nawapongeza kwa kazi kubwa na ya kipekee mnayofanya katika kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata taarifa sahihi, na kupata taarifa sahihi imo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati na kwa uwazi. Kwa leo tumekutana hapa kwa lengo la kufahamiana. Kikao cha leo lengo letu ni kufahamiana na kushirikiana kwa pamoja katika kutatua changamoto za sekta ya habari ili kuimarisha sekta hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Leo nimekuja kujitambulisha kwenu. Mimi ni mwandishi wa habari na shahidi ya mimi ni mwandishi wa habari Isaac Mruma. Simama. Wewe tumeajiriwa mwaka mmoja kuanza kazi ya uandishi wa habari, na wewe Isaac Mruma tumefanya kazi nyingi pamoja, ikiwa ni pamoja na kupeana scoop. Naomba uketi. Kwa hiyo wale mnaotaka kujua umri wangu, tazameni Isaac Mruma. Yeye alikuwa Mzumbe, mimi nilikuwa Mirambo, na kabla hata kuingia kwenye uandishi wa habari tuliupenda uandishi wa habari. Mimi nilianza kuandika habari mwaka 1975 nikiwa kidato cha tano, na mwaka 1975 niliandika hadithi yangu ya kwanza ambayo ilikuwa katika mfululizo wa gazeti la Mzalendo, Kapu la Nyanya. Na mwaka uliofuata nilikuwa na hadithi nyingine ndefu katika gazeti la Mzalendo mwaka 76, Tonge la Dhiki. Na nimshukuru sana mbele yenu Dr. Harrison George Mwakyembe ambaye yeye alinitia moyo sana wa kuandika habari na kuandika hadithi, yeye mwenyewe akiwa ameandika riwaya yake ya kwanza ya Zaka la Damu kabla ya kuandika riwaya yake nyingine ya Pepo ya Mabwege. Lakini sisi wote, mimi na Isaac, tunamshukuru sana mwalimu wetu wa fasihi ya Kiingereza Richard Satterthwaite Mabala aliyetushajiisha sana kupenda uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi na Isaac pia ni wanafunzi wa Richard Satterthwaite Mabala, na baadhi yenu nadhani mnamfahamu. Lakini hata baada ya kwenda kusoma shahada ya sheria na sasa kupata taaluma ya pili, kwa sababu taaluma yangu ya kwanza na ajira yangu ya kwanza ni uandishi wa habari. Na Waswahili wanasema mwenda tezi na omo marejeo ni wapi? Leo nimerejea Ngamani. Lakini hata baada ya hapo nimefanya kazi na vyombo vya habari. Nilikuwa kwenye bodi ya magazeti ya Mwananchi Communications Limited kwa miaka 10 toka mwaka 2004 mpaka 2014, na kule nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uhariri ya bodi ya magazeti ya Mwananchi Communications Limited. Lakini pia nilikuwa mmoja wa wajumbe wa think tank ya MCT ambaye mwenyekiti wetu alikuwa Profesa Issa Gulam Hussein Shivji, na wajumbe wengine alikuwa Profesa Saida Yahya Othman na Jenerali Ulimwengu na mimi. Na ndio nilikuja na azimio la Dar es Salaam juu ya uhuru wa uhariri na uwajibikaji, the Dar es Salaam Declaration on Editorial Freedom, Independence and Responsibility, DEFIR, la Februari 2011.
Kwa hiyo nimeona nianze na hayo kwa sababu mara baada ya uteuzi vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari vya mtandao, na leo nimefurahi kukuona ndugu yangu na nitakutafuta. Na nimeshukuru sana kwa mchango wako na nikushukuru kwa kuwaruhusu wale ambao waseme, kwa sababu nimefaidika. Ilikuwa na tashwishwi juu ya huyu anayekuja na tasnia ya habari na wengine zaidi michezo, hata wengine sanaa, na ndio maana nimeona kabla ya kukutana na nyinyi rasmi, wengine nimekutana nao sio rasmi, nimepiga mpira kidogo na nilikuja na usanii, sababu watu wamezoea mpira lazima uwe na raba. Mimi nilipiga mpira na sandals, nao hiyo ni usanii, ni ubunifu, nao huo ni ubunifu ambao hamna budi kulipongeza kwa ubunifu wa kupiga pasi huku nikiwa nimetia sandals. Lakini pia nimeweza kucheza ngoma. Lakini kikubwa cha leo katika mkutano wangu wa kwanza rasmi ni nyinyi ndugu zangu wanahabari wenzangu. Na nimefanya kazi hiyo na vyombo vya habari vya BBC, Zuhura Yunus, nimefanya kazi na watu wa Deutsche Welle. Kwa hiyo nimerudi katika uwanja huu, lakini ni baada ya muda mrefu, kwa sababu nimekuja baada ya muda mrefu. Huku mgeni hakosi nini? Kamba wapi? Mguuni. Kwa basi mimi leo ni kuku mgeni mwenye kamba mguuni, mnisaidie hiyo kamba kuifungua kidogo kidogo. Baada ya hapo naweza kuruka, naweza kukimbia, lakini sasa hizi nachechemea kwa sababu bado nina kamba mguuni. Kwa hiyo ndugu zangu, sekta ya habari ni mhimili usio rasmi wa nne, the fourth estate wa demokrasia, baada ya mihimili ya utawala, bunge na mahakama.